Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Justin Bieber na Hailey Baldwin waliweza kufunga ndoa kwa siri. Sasa unafahamu uhusiano wao ni uhusiano by the way ambao unaeleweka na uko kihalali kabisa. Tulishuhudia masuala ya uvishwaji pete na nini, hayo nadhani kila mtu aliyajua. Lakini kwenye swala la ndoa watu wengi hawakufahamu kutokana na kwamba ndoa yao ilikuwa ya siri, na ingekuwa kibongobongo tunasema hii ni kama ndoa ya bomani, kwa maana kwamba mnaenda mnaandikishana huko na baadhi ya watu wahusika, whether ni viongozi wa serikali ambao wanahusika na masuala hayo ya kuunganisha wanajamii ambao wanataka kuwa pamoja kimaisha kwa maana ya ndoa, basi wanakuwa wanahusika na swala kama hilo. So ndoa yao ilikuwa ni hivyo ya siri, na pengine walikuwa wanajua kwa mwanzo kabisa ni ndugu tu wa karibu na jamaa, lakini baadaye watu wengine tukaja tukasikia tetesi na nini kwamba wameoana, na kweli kumbe ilifanyika, lakini ilikuwa ni ya siri. Sasa baada ya kumalizika ndoa hii, wamekuja sasa hivi wanadai kwamba wanataka kurudia kufunga ndoa kwa mara ya pili, kwa maana ya kwamba ile ndoa haikunoga ya iliyofanyika asili. So sasa hivi inataka kufanyika ni ndoa ambayo itakuwa ni kubwa, like dunia itajua sasa kwamba Justin Bieber na Hailey wanaoana na vitu vingine kama hivyo. Na hii itakuwa ni ndoa kama hizi ndoa zingine ambazo tumezoea kuziona, tofauti na hizo ndoa zingine za siri, whether ni ndoa ya bomani ama hizo ndoa zingine za mikeka. Nadhani mdogo wangu unaelewa nikisema ndoa za mikeka.
Eti ndoa bomani au sio? Mimi nadhani sidhani kama kuna ndoa ya pili. Labda kwa sababu huku Bongo sometimes nakuta labda kuna watu wanafunga ndoa ya kawaida tu, labda na familia, marafiki wachache.
Yeah.
Baada ya hapo, baada ya muda au miezi hata miaka, wanaamua kufanya kama sherehe kubwa sasa ya ndoa yao. So itakuwa ni hivyo au ni ndoa ya pili kama unavyosema?
Yaani ni kwamba sio tu sherehe, ni ndoa kama ndoa tena.
Pete kabisa nini?
Kwani pete wanavishanaga mimi sijui wanavishanaga kwenye nani kanisani?
Yaani kwani
Pete na mchumba, na hakuna pete ya ndoa na pete ya uchumba.
kuna ya ndoa na kuna ya uchumba.
Basi watavishana tena itakuwa labda. Mimi sijui bwana, manake inawezekana watavishana, na sijajua itakuwaje, lakini wao wanadai kwamba wanataka kufunga ndoa ya pili kwa mujibu wa ile ndoa ya mwanzo, kwa maana kwamba ndoa ya mwanzo wanasema kwamba haikudamsha, haikunoga, au sio?
Ya, inawezekana. Kunoga yani.
Sasa tetesi zinadai kwamba pengine Hailey amelalamika hivi kuifanyika hii kutokana na kwamba Justin, unafahamu kipindi cha hivi karibuni ali kidogo kama alikuwa amedata hivi, akili yake ilikuwa ipo sawa, na madaktari na watu wengine wamekuwa wakiripoti kwamba jamaa akili yake kidogo haiko sawa. Hata yeye mwenyewe vile vile amekuwa akikiri hivyo kwamba hayuko sawa kiakili. Watu wakafikiria pengine stress za kukurupuka kwenda kumuoa Hailey ndo zimepelekea haya yote.
Hailey.
Unafahamu alikuwa na mahusiano na Selena, unaelewa zile.
Serena. Yeah.
So pengine bado anampenda bidada Selena, pengine ndio hizo zimepelekea yeye kuwa na stress na vitu vingine kama hivyo, na watu waka connect dots na wakasema pengine Selena design kama ameweza kujisogeza sasa hivi kwa Justin.
Justin.
Yeah, that's why Hailey ameshtukia mchongo na ameamua sasa kumkomesha kwa kufanya ndoa nyingine kubwa, unaelewa, kwa sababu hizo ndoa za siri zipogo tu zinavunjika muda wowote.
Yeah.
Hizo ndoa za bomani hizo zinavunjika tu kwa maelewano tu, tofauti na hizo ndoa zingine kuvunjika ni kazi.
Hivyo, kimya, yeah, kimya kimya. Hapo ni ngumu sana. Hapo nimekusoma kitu kimoja.
Yeah.
Inawezekana ni kweli bibie kaona hapa sasa huyu Serena anaweza kaja akachukua nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo ni bora kufanya harusi kubwa halafu dunia nzima ikajua, inakuwa ni ngumu sana kwa Gomez kusogea.
Kwa sababu zile ndoa tofauti na hizi ndoa zingine unaweza, hizi ndoa zingine ni ngumu, lakini ingawa unaweza kuomba talaka. Lakini hizi ndoa sijui mmeenda kuandikishana sijui nini, kesho tu mnaenda kubaliana bwana tuende kule tukafungue na nini vitu vingine.
Yeah, kabisa.
So anataka like kutengeneza ndoa iwe kubwa ili hata kama ikitokea huko Selena kamzidi kete, Justin ajisikie noma kutokana na dunia yenyewe imeona ndoa ilivyofana na vitu vingine kama hivyo. So pengine ndo mawazo yake kwa mujibu wa
Anajekea ukuta. Anajekea ukuta bibie Hailey.
yeah, pengine kwa mujibu wa haya yanayoendelea kati yao.
Ya kabisa. Sasa unajua ambacho nakiona hapa kwa Justin ni kwamba kama ni kweli anampenda bado Serena, hiyo itamuumiza sana hata kimua yule kwa harusi kubwa, kwa sababu moyoni bado kuna yule mwingine kwa asilimia kadhaa. Mapenzi unajua yalivyo ndugu yangu.
Penzi sana sio mchezo.
Kwa hiyo shughuli anayo.
Shughuli kweli, kazi ipo unaambiwa, sio? So by the way, imekuwa ni issue kubwa sana sasa hivi inayozungumzwa, vyombo vya habari vingi vinazungumza, especially kwenye upande huu wa entertainment. Wanaidiscuss kwa ukubwa sana ukizingatia umaarufu wa Justin na Hailey mwenyewe ambaye vile vile amekuja kupata umaarufu zaidi baada ya kuwa tu na Justin Bieber. Umaarufu umekuwa mkubwa, ameongezeka.
Yeah, hivyo.
Watu wengi ambao watu pengine walikuwa wamfuatilii wameanza kumfuatilia baada tu ya kuwa na mahusiano na Justin Bieber.
Hivi ni kweli haujui kuhusu pete ya ndoa na uchumba? Ni kweli?
Sijui kweli.
Eh?
Mimi sijui. Anajuaga yani mimi sijai, kwa hiyo yani sielewi kwa sababu nyumba mimi ndo wa kwanza nyumbani. So hakuna mtu niliwahi kushuhudia labda anafanya hizo process za kwenda kuoa na nini, au sio?
Yeah, ngoja nikuache.
So
Nakusubiria kwenye IG live.
sijui kama kuna pete ya uchumba na pete ya ndoa. Ndio maana nimeshangaa. Kumbe kuna pete ya uchumba na pete ya ndoa.
Kesho kutwa
Pete ya ndoa inavalishwa kanisani, si ndio?
nakusubiri kesho kutwa kwenye IG live.
Pete ya ndoa si ndio inavalishwa kanisani?
Yeah, hivyo.
Kwamba kanisani, yani baada ya uchumba ndio mnavalishana sehemu nyingine.
Yaani ya uchumba popote pale mko wenyewe wawili tu, labda ameenda sehemu fulani hivi kwenye labda beach au wapi kwenye hoteli, mnavalishana, hiyo ni ya uchumba.
Yeah. Okay.
Alafu kuna ya ndoa kanisani ambapo kuna padri labda au nani hivyo yani.
Kijana wangu anaonekana mzoefu sana mambo haya. By the way,
Nimeona kwenye movie, kwenye filamu ya juzi ile.
movie.
Watu wanaoana sana.
Basi sawa. Au sio? So una mtazamo gani kuhusiana na hili? Subscribe na ushare hapo kwenye sehemu ya comments, and then tukumbushe tuendelee kusalia SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.